Niwatakie kila mmoja wenu ambaye hatujakutana mpaka leo heri ya mwaka mpya. Naomba mgeukie mwenzako kushoto au kulia, umpatie mkono kwa staiza kumpa mkono kila mtu, umtakie heri ya mwaka mpya. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Habarini za asubuhi. Watoto wetu wa mjambo. Karibuni sana ofisini. Leo Januari mwaka 2025, kama ambavyo tumefanya tangu Januari mwaka 2021, tumekuwa tukiguswa kwamba wilaya yetu Monduli kuna familia kweli zina uhitaji. Tunafahamu Monduli wote tunaheshimu na tunajua umuhimu wa elimu. Na siku zote napenda kusema na kurudia kwamba tunaweza kujivunia kwa nchi yetu ya Tanzania tukasema kwamba Monduli sisi ndio vinara wa elimu, kwa sababu sisi kupitia mzee wetu ndio tulihubiri shule ya sekondari kila kata. Kwa hiyo tunajivunia sana, na kila siku tunavyozidi kuishi, watu ambao tunatoka kwenye ardhi hii ya Monduli iliyobarikiwa sana, tuendelee kukumbuka historia hiyo, tuendelee kukumbuka historia na kuienzi, kwamba popote pale Tanzania, Watanzania wengi waliopo Kigoma, walioko Sumbawanga, waliopo Mwanza, wote watoto wanakwenda shule za kata kwa sababu hilo wazo lilitokea hapa Monduli. Kwa sisi tuendelee kuliheshimu. Na tunaliheshimuje? Tunaliheshimu kwa sisi kuendelea kuhakikisha tunawapeleka watoto wetu shule, lakini sio kuwapeleka shule tu, tuhakikishe wanaenda kufanya vizuri shuleni. Kwa hiyo tuwasaidie. Kwa kweli tunapokwenda shule, tunapeleka watoto shule, na wazazi tuna mchango wetu mkubwa sana. Tusikimbie majukumu. Naelewa sana tuna kazi nyingi za biashara na wengine tumeajiriwa serikalini, kwa hiyo ratiba zinakuwa ngumu. Lakini kwa kweli tukiwaachia hao wakienda tu kule wenyewe, pia wanakutana na mambo mengine ya kidunia mengi sana, ambayo pamoja na kazi nzuri ambao wanafanya walimu kule mashuleni, lakini naomba sana nafasi ya mzazi isipotee saa yoyote ile, kwa sababu ni muhimu sana. Tulikwenda mwaka jana na Mheshimiwa Prosper pale shule ya Rift Valley Sekondari, tukakuta mtoto ameamua tu kuchoma bweni. Sasa tena mtoto wa kike, tena nadhani alikuwa form 2, wala sio waelewa, mdogo kabisa. Lakini ukija kufuatilia ikaonekana chanzo bado ilikuwa ni mambo ya nyumbani zaidi. Kwa naomba sana wazazi, jamani, pamoja na kwamba tunapeleka watoto shule, tunawaamini sana walimu wetu na wanafanya kazi kubwa, lakini nawaombeni na nyie bado wazazi tuna mchango mkubwa sana. Tusiweke tu shule tukawapeleka tukawaacha, bado sisi nafasi yetu ni kubwa sana. Kwa naombeni sana wazazi. Lakini wadogo zangu, watoto wangu, jamani, unajua mnapokwenda shule, pamoja na kwamba tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba elimu ni bure, lakini bado kuna vitu vingi sana ambavyo mzazi wako anajikimu, anajizuia kwa ajili ya wewe kwenda shule. Bado kuna uniform na vitu vingine vingi sana bado ambavyo mzazi anahangaika kugharamia. Nyie mmebahatika, mmechaguliwa kwenda shule. Ni safari mtaikumbuka. Mimi nilienda form 1 mwaka 1990. Inawezekana hata wazazi wenu hawajazaliwa wengine. Sababu mimi kidogo umri umeenda. Lakini mimi nakumbuka siku ambayo nilikwenda ile form 1 na ile mara ya kwanza. Alinipeleka mama shuleni pale Azania Secondary School Dar es Salaam, na mimi nakumbuka kwa sababu ndio ilibadilisha maisha yangu. Miaka yangu ile minne ambayo nilisoma pale Azania na Ilboru hapa Arusha, ndio ambayo ilikuwa msingi wa maisha yangu mpaka leo. Tulicheza sana shuleni, kulikuwa na utundu mwingi sana, lakini bado tuliweza kuheshimu kwamba kilichotupeleka pale ni darasa. Kwa hiyo unataka utoke baada ya miaka 4, utoke na elimu ambayo inaweza ikakusaidia. Duniani sasa hivi ushindani ni mkubwa sana. Duniani sasa hivi ushindani ni mkubwa sana. Juzi tumetoka kutangaza mradi wa Engaruka kule wa mabilioni ya hela magadi soda. Ukitangaza mradi sasa hivi, mradi unatangazwa dunia nzima. Hautangazwi kwa ajili ya Watanzania peke yao. Unatangazwa mradi kwa ajili ya dunia nzima. Kwa hiyo ukitangaza mradi leo, anaangalia mtu ambako yuko India, mtu ambaye yuko China, mtu ambaye yuko Argentina, mtu ambaye yuko Amerika, wote wanauangalia ule mradi. Kwa wote ni washindani na huwezi kuwazuia. Sio kwa sababu tu ni sisi ni Watanzania kwamba utaweza kuzuia miradi yote. Hapana, tunashindana kama dunia. Kwa hiyo unapokwenda shule, naombeni sana mthamini sana muda ule wa shule. Mthamini sana ule muda wa shule. Sababu muda huo ni wa miaka 4 utaamua sana mchango wenu kwenye taifa lenu utakuwa lini, utakuwa nini. Mchango wenu kwenye taifa sio kwenye mambo ya siasa tu. Najua wengine mtataka kuwa madiwani, wabunge, vizuri, heri. Lakini mnafikiria kitu kikubwa ni kwamba mnabadilishaje uchumi wenu wa taifa lenu uweze kushindana na uchumi wa kimataifa. Kwa hiyo naombeni sana, pamoja na michezo yote, bado kila kitu kinakwenda kwenye uchumi wa taifa lako kushindana na uchumi wa taifa la dunia. Sikupanga kusema hayo, yamenitoka tu, lakini nimefurahi kuwaona nyuso nzuri. Jamani, hii ni kawaida yetu kufanya hivi kila mwaka. Tumejitahidi kwa miaka hii ambayo tumekuwa na ofisi ya mbunge. Niwashukuru sana ofisi ya mbunge, wasaidizi wangu Mheshimiwa Lenanu, ndugu yangu Zakaria, dada Grace kwa kuratibu ili zoezi mpaka kufika hapa. Wanafanya kazi nzuri sana, wananisaidia, ndio ambao wamewasajili kwa muda wote kuhakikisha. Kwa nawashukuru sana kwa kazi nzuri sana. Nawashukuru sana, naomba mwapigie makofi kupongeza ofisi ya mbunge.
Twana Saibulu, natokea shule ya msingi Orkeswa. Namshukuru mbunge kwa kunipa godoro. Sasa naenda kuanza masomo yangu.